Maoni, mitazamo, ujumbe wote tunakuja kusoma hapa ndani. Lakini ni Michael Damas naye pia yuko hapa, naye pia tuweze kushare naye namna ambavyo mambo yanakwenda. Michael, mtaa unampambania sana Feisal kwa jinsi ambavyo jambo lilivyo, lakini Feisal na Elie Mpanzu ndio wachezaji wawili ambao kuelekea kwenye dirisha la usajili inaonekana wapo midomoni mwa watu na ni wawili, Simba pamoja na Yanga, mashabiki wao wakiwa wanavutana.
Yes. Yes, Feisal.
Kwanza Feisal, kwa nini watu yani, kwa nini inaamini kwamba Feisal astahili kucheza Azam?
Yes, kwanza ni ubora ambao,
Kuna time nakumbuka Zaka alisema sasa jamani inatosha sasa. Kila siku Fei Fei aondoke aondoke.
yes. Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea Feisal aweze kuwa kwenye mjadala mkubwa wa kuelekea kwenye hivi vilabu viwili vikubwa haswa Simba na Yanga ni kutokana na fomu ambayo ameitengeneza yeye mwenyewe kwenye mpira wa Tanzania. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yupo kwenye fomu na timu aliyopo. Sawa, alienda pale kwa ajili ya maslahi, lakini inaonekana sasa umefika muda wa yeye naye kutaka mafanikio yake kama mchezaji. Kwa hiyo Simba nao wanaonyesha wanahitaji mchezaji kama Fei kutokana na position yake kama kiungo mshambuliaji, lakini vile vile anaweza akacheza kama namba 8 pamoja na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kuna taarifa za Stephane Aziz Ki kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo pale kwenye namba 10 wanaona kuwa na Clatous Chota Chama peke yake nayo haitoshi. Kwa hiyo wanahitaji vile vile huduma ya Feisal. Ofa kutoka nje ya nchi, sidhani kama Feisal ataweza kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye vilabu hivi viwili kati ya Simba au Yanga ataweza kucheza kilabu kimojawapo, lakini kwangu mimi naona sehemu sahihi kabisa ya Feisal kwenda ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini sio Simba.
Lakini sio Simba.
Yes.
Bwana Ahmed Ally jana wakati Simba inaondoka kuelekea nchini Morocco, haya majambo yaliguswaguswa akina Mpanzu, bwana vipi, na Mpanzu ni mkataba wa miaka 2, lakini pia kuna kidokezo ambacho Ahmed Ally alikiweka kwamba aliyekuwa mchezaji wao atakuwa mchezaji wetu. Kwa tunaoishi vijiweni, aliyekuwa mchezaji wao ni Feisal.
Wow.
Sawa bwana, huyu hapa Ahmed Ally.
Yes.
Sisi tunafahamu na tunajua namna gani wamekwenda Kongo kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu. Sasa sisi tuwaambie kitu kimoja, waepuke matapeli, wataibiwa. Mpanzu yuko Simba kwa muda wa miaka 2, kwa mkataba wa miaka 2, na mind you, mkataba ambao walisaini Mpanzu ni msimu 2 mtawalia, na msimu huu wa kwanza ametumikia nusu msimu. Kumbuka raundi ya kwanza Mpanzu hakufanyaje? Hakucheza. Maana yake tunapozungumza nawe hivi sasa, Mpanzu ndo kwanza ametumikia miezi 4 ya mkataba wake, bado takriban mkataba wa mwaka mmoja na miezi mingi kweli kweli. Hata wachangishane, yani ile timu yao wachangishane, kila shabiki wa hiyo timu atoe milioni 1, hawana uwezo wa kumnunua Mpanzu. Na la mwisho tu tuwaambie kwamba aliyekuwa wao atakuwa wetu na wakwetu atabaki kuwa wetu. Aliyekuwa wao atakuwa wetu na wetu atabaki kuwa wetu.
Chukua kodi hiyo ya Ahmed Ally, aliyekuwa wao atakuwa wetu. Sawa bwana.
Yes, na wakwetu atabaki, na wakwetu atabaki kuwa wakwetu.
Aliyekuwa wao atakuwa wetu na atabaki kuwa wa kwetu.
Yes.
Imekaa hivi. Issue ya Feisal Wakanda, mimi kwa mujibu wa watu tofauti tofauti ambao na share nao, nimehakikishiwa kwenye asilimia zinavuka 50 kwamba ni ngumu sana Feisal kucheza Yanga.
Yeah.
Nimeambiwa kwamba uhakika Feisal ni unyamani.
Katika kitu ambacho kinawapa Yanga leverage kwenye hili deal ni mkataba walioingia na Azam. Kumbuka ilikuwa ni mauzo ama ada ya usajili ya Feisal ilikuwa takriban milioni 240 ambayo Azam waliwalipa Young Africans juu ya mkataba wa Feisal, lakini sasa kulikuwa kuna vipengele vingine ambavyo vilikuwa ni supportive kwenye ule mkataba, ambapo vipengele hivyo supportive, kimojawapo ilikuwa ni ikitokea Azam FC imepokea deal ama imepokea ofa ya timu yoyote ile kumhitaji Feisal Salum Abdallah na wako willing kumuuza Feisal Salum Abdallah, Azam FC ni lazima wa consult na Young Africans kuwauliza Yanga kama wana uwezo wa kuifikia Hiyo ofa ambayo imeletwa mezani na hiyo timu ambayo imetajwa hapo. Kwa mfano timu Ibra inamhitaji Feisal kutoka Azam, basi Azam watawa consult Yanga na kwambia tumepokea ofa kutoka kwa timu Ibra, tupo tayari sisi kumuuza Feisal Salum Abdalla. Ofa ya timu Ibra ni 10,000 labda fedha za Kitanzania kwa ajili ya Feisal. Mna uwezo wa kuifikia hii ofa ya 10,000? Kama hamwezi, basi Azam atakuwa willing kumuuza Feisal kwenda kwa timu Ibra.
Ni kama mkataba wa Berkane na Simba kwenye usajili kwenye kumuuza Chama, si ndio?
Yeah. Yes, kwenye Al Ahly na Luis Miquissone pia.
Miquissone, yes.
Yes, kwa hiyo hivyo vimekuwa ni vipengele ambavyo vipo, lakini pia kuna kuwa ikitokea sasa Feisal hajaenda Young Africans na ameenda kwenye hiyo timu ambayo Yanga ameshindwa kuifikia ofa, basi kuna percentage ambayo Yanga ataipata kutoka kwenye kitu kinaitwa sale on clause ambayo kipo baina ya Yanga dhidi pamoja na klabu ya Azam. So ni vipengele ambavyo vitawahitaji Young Africans kuhusika kwa namna yoyote ile kwenye mauzo ya Feisal. Na ndani ya Tanzania the first priority ya Azam ikitokea wapo willing kumuuza Feisal itaendelea kuwa klabu ya Yanga. Sasa hapa tutarudi mezani. Je, mchezaji yeye mwenyewe anataka kuitumikia klabu gani? Kwa sababu ndio Yanga wanaweza wakawa wameifikia hiyo ofa ya team A, kwamba team A imepeleka labda milioni 5 na Yanga pia nao wakawa na uwezo wa kuifikia hiyo milioni 5, lakini mchezaji akasema mimi siwezi kucheza Young Africans, niko willing kuicheza ile team A ambayo imeleta hiyo ofa. Kwa hiyo hapa sasa itabaki kwa namna gani ambavyo Yanga watamshawishi Feisal kukubali kujiunga nao. Kwa hiyo kilichopo mezani ni namna gani tu ambavyo hizi timu mbili zinazomwania zitakuwa zina nguvu ya kumshawishi huyu mchezaji kuondoka ndani ya klabu ya Azam.
Mtaji.
Lakini kwenye swala la pesa, Young Africans katika kitu ambacho kinawapa jeuri ni wana uhakika watapokea pesa za mauzo za Stephane Aziz Ki kwenye dirisha hili kubwa. Kwa hiyo pesa, yes, ya Stephane Aziz wana uhakika kabisa ni pesa ambayo inatosha kuwa outbid ofa nyingi ambazo zitapelekwa mezani kwa ajili ya Feisal Salum.
Kwa wanaweza wakabidi.
Kwa hiyo kinachobaki ni je, wako na nguvu gani ya kumshawishi Feisal mwenyewe? Kumbuka wiki hii walijaribu kwenda kuishawishi familia sasa ya Feisal kujaribu kuwasamee yale masuala kuwasamee kwenye yale masuala ya ugali na sukari.
Kule si ndo alikataliwa kule.
Unakumbuka mama alitema nyongo. Kwa hiyo sasa wanachojaribu Yanga sasa hivi ni
Mama Itemanyongo, baadaye mama Mgunda akafanishwa andazi. Kule kugumu kule.
kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kwamba wanajaribu sasa kwenda mpaka huko. Hii yote ni kwa ajili ya kumshawishi tu Feisal akubali kujiunga nao. So mpaka dakika hii watu ambao hawana kinyongo na Feisal, yani timu ambayo haina kinyongo na Feisal ni Simba.
Ni Simba.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Yanga inabidi waende kwanza wakapige goti kwa mama.
yani Yanga ana process ndefu za kwenda kubembeleza, japo kwenye swala la bid Yanga ana uwezo wa ku outbid offer yoyote ambayo itaenda mezani juu ya Feisal.
Na mama wa Kiafrika kasikia ukienda huko misa mama yako. Unajua tena mama yake.
Sasa na ndio maana wamemwahi mama kwanza, yani wameenda kwa mama kwanza, mama sikiliza, tunakuja bwana
Au autoboi.
Huu mpira tu.
mwanao umpia tusamee. Kwa hiyo wameanza kwanza kwa mama kujaribu kumshawishi Feisal, japo kitu ambacho nina uhakika kwa asilimia 99.999 msimu unaofuata Feisal hatovaa jezi ya Azam.
Onyesha.